Ama yanaonyesha kwamba Mungu ama Yesu ni Mungu. Hayo maandiko mawili ya Luka 1:47 na Luka 2:11 yaliweka uungu juu ya Yesu, kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Yesu ni Mungu. Hebu nitumie Luka. John 4:42. Nataka kuharakisha, maybe next Sunday ndio naweza ama next lesson ndio naweza zungumzia hii kitu, maybe tuiweke pending tujue Mungu mtu anaokolewa lini, ni wakati gani mtu anaokolewa. So ndio nataka tuharakishe kidogo, so utaniwia radhi, so utaenda kwa haraka.
Yohana 4:42 anasema hivi. Anasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Mwokozi wa ulimwengu. So tunaona mara ya tatu. Tulisema kwa Injili imetumika mara ngapi? Mara tatu. Tukaona mara ya kwanza imetumika kwa Luka 1:47 na Luka 2:11. Ya tatu ni kwa Yohana 4:42. Hiyo neno sota ambayo Mwokozi. Tuende kwa Matendo ya Mitume tuone imetumika wapi. Na tulisema kwamba kwa Matendo ya Mitume imetumika mara mbili tu. Matendo ya Mitume 5:31. Tuone vile imetumika. Kuna umuhimu sana, ndio unaona nataka tuangalie vile ambavyo ilikuwa imetumika. 5:31. Acts.
Matendo ya Mitume 5:31 anasema hivi. Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Anasema awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na dhambi. Si kwamba alikuwa anapea Waisraeli pekee, lakini terminology tu ya maneno kwamba hakuwa anawapea tu Waisraeli pekee ile toba na msamaha wa dhambi. So limetumika pale, imetumika katika hiyo hali pale kwa Matendo ya Mitume 5:31, Matendo ya Mitume 13:23. Mara ya pili kwa Matendo ya Mitume. Maana tumeona katika kitabu cha Acts imetumika mara mbili na kwa Injili imetumika mara tatu. So 23.
23 anasema hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
Amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi. Nikwambia kwamba usiconcentrate kwanza sana sana tukiangalia ni Waisraeli tu alikuwa ameletewa ama Yesu alikuwa anakuja kwa sababu ya Waisraeli pekee. Act 13:23. 13:23, 13:23.
Na pia hiyo Luka ya kwenye amezungumzia Matendo ya Mitume 5:31, nafikiria ametaja Waisraeli kwa sababu alikuwa anazungumza na Wayahudi. Sasa ametumia hiyo Luka kwa sababu ya Wayahudi.
Juu alikuwa anazungumza na wao.
Yeah.
Lakini in real sense haina maana kwamba Yesu alikuja kwa ajili yao pekee.
Yeah.
Hiyo ndio nataka tuelewe.
Na ukifanya uchambuzi.
Ukifanya uchambuzi vizuri kwamba alikuwa anakuja specific kwa Wayahudi ama kwa Israeli.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
So unapozungumzia Waisraeli usianze kuona kwamba eti wao ndio walikuwa wameambiwa kwamba watapokea wokovu pekee. So kutokana na kile alikiandika Luka juu ya maelezo ya Petro na Paul kwa kufuatana na maandiko hapo juu, ilikuwa ni katika kuinuliwa kwake Yesu akawa Mwokozi. Yesu amekuwa Mwokozi wakati ameinuliwa, ndiye amekuwa Mwokozi. Nimesema kutokana na kile alikiandika Luka juu ya maelezo ya Petro, tutaangalia vile Petro alielezea na Paulo, juu ya maelezo ya Petro na Paulo na Paulo kwa kufuatana na maandiko hapo juu ambayo tumesoma hapo juu, ilikuwa ni katika kuinuliwa kwake Yesu akawa Mwokozi. Exhortation, yes.
Hata mimi nimeona kitu hapo. Hiyo Luke 1:47 na Luke 2:11 anazungumzia vitu viwili. Anazungumzia Yesu katika incarnation na Yesu katika kuinuliwa kwake.
Katika kuinuliwa.
So maana yake anahubiri kuhusu kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo.
Anahubiri kazi ya Kristo, kazi timilifu ya Kristo.
Maana kuna mahali anaita Bwana. Na Bwana pale ukienda kwa Matendo ya Mitume huwa anazungumzia Bwana Yesu amefanyika Bwana na Mwokozi wakati ameinuliwa, maana yake wakati amefufuliwa.
Good.
Yeah.
So ndio nasema alikuwa anazungumzia kuhusu kuinuliwa kwake ndiye akawa Mwokozi. Exaltation katika ufufuo wake kutoa wokovu na ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Wakati ambapo ameinuliwa ndio amekuwa Mwokozi. Na ndio ametoa wokovu sasa. Katika ufufuo wake ndiye ametoa wokovu na ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Haleluya. In fact, akiwa katika mwili angeweza kufanya hayo mambo. Hayo mambo ameyafanya, amekuwa Mwokozi wakati ameinuliwa. Kuinuliwa kwake ni katika ufufuo. Haleluya. So hapo ndiye amekuwa Mwokozi. So hicho ndicho ambacho Luka alikuwa amekiandika ukifuatilia vizuri. Yaani Luka alikuwa anaripoti kile Petro na Paul walikuwa wanaelezea kwenye kitabu cha Matendo na pale kwa Luka. Hiyo ndio alikuwa anaripoti, yaani alikuwa anaelezea. Unaona kile ambacho Luka alikuwa anazungumza ama alikuwa anaripoti kile Petro na Paul walikuwa wanaelezea katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Luka, akiongelea kwamba Yesu amekuwa Mwokozi katika ufufuo wake kutoka kwenye wafu. Hapo ndio Yesu amekuwa Mwokozi. Yesu amekuwa Mwokozi katika ufufuo. Amekuwa Mwokozi katika ufufuo wake kutoka kwenye wafu. Alipotoka kwenye wafu, hapo ndio amefanyika kuwa Mwokozi. Haleluya. Alipoinuliwa akaketishwa, ndipo amekuwa Mwokozi akitoa toba na ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Haleluya. Yesu alipoinuliwa, yani alipoketishwa, alipoinuliwa na kuketishwa, ndipo amekuwa Mwokozi. Nasema alipoinuliwa na kuketishwa ndipo amekuwa Mwokozi na akatoa ama akitoa toba na ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Au msamaha wa dhambi. Yaani alipoinuliwa na kuketishwa ndipo amekuwa Mwokozi akitoa toba na ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. So tumeona vile ambavyo imetumika kwa Injili na kwa Acts ama kwa Matendo ya Mitume. Tunaona vile ambavyo imetumika kwa nyaraka. Maana hapo ndio imetumika mara mingi. Hilo neno Soter, Mwokozi, limetumika mara mingi kwenye nyaraka. So ni vyema at least tuone vile ambavyo imetumika kwa nyaraka. Ephesians 5:23, tuanze na hiyo. Waefeso 5:23. Soter, S-O-T-E-R, Soter. S-O-T-E-R, Soter. Yaani inamaanisha Mwokozi, hiyo ni Kigiriki.
Inakaa kama ya kukosa pesa.
Si ile ya kusota kukosa pesa. Labda ni venye inatamkwa, lakini unajua ni Kigiriki. So kwa Kigiriki hiyo neno linamaanisha Mwokozi. So S-O-T-E-R. Alafu kuokoa ndio tulikuwa tumesema hapo nyuma ni sozo. Kuokoa. S-O-Z-O. So tunataka kuangalia vile ambavyo hilo neno limetumika kwa nyaraka Soter, hiyo Soter ambayo ni Mwokozi. Waefeso 5:23.
Waefeso 5:23 anasema hivi. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Naye ni mwokozi wa mwili. Na ametumia hilo neno. Hilo neno pale limetumika katika Waefeso. Mara ya kwanza tumeona ni kwa Efeso 5:23, ambaye ni mwokozi. Ambaye ni mwokozi. Kristo ndio mwokozi. Haleluya. Kristo ndio mwokozi wa Philippians 3:20. 20. 3:20. Philippians 3:20. Wafilipi 3:20. Tuone tena imetumika. Tunaangalia vile imetumika kwa nyaraka. Na tulisema ni 19. So ukuwe mwangalifu kama itafika 19. Maana tumeona kwingine. Wafilipi 3:20.
Anasema kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Anasema tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tole hapa alikuwa ana tunamtazamia. Anasema aje?
Anasema
Maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Unajua mtu anakuja anaanza mambo yake. Tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Hapa tuelewe kwamba alikuwa anaongelea katika ufufuo wa mwili. Yaani tunatazamia kutoka huko. Si kwamba tunatazamia, si kwamba Yesu atakuwa Mwokozi. Ashakuwa Mwokozi. Haleluya. Ashakuwa Mwokozi. So
Amejibu, hata amejibu basi yenye inafuata.
Hata hebu soma basi yenye amefuata kwanza hata tujibiwe.
Amefafanua.
Anasema atakaye ubadili mwili wetu upate kufanana na mwili wake utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ah, good. Ah, good. So
Ndio watu wanaita rapture sasa.
Sasa hiyo ndio rapture. Hiyo ndio rapture.
Sasa si kwamba mtu akisoma hapa anaanza kuambia watu kwamba tunamngojea Yesu aje duniani.
Sasa hiyo ndio shida.
Hapa anazungumzia kwanza anaposema kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia. Kumtazamia hapa ndio Paul amezungumzia neno lingine kama tunatumaini, tuna ule uhakika, tunatumainia. Yaani kitu ambacho tuna uhakika kwamba sisi tutapewa miili ya kutoharibika. Ni kitu tunacho una uhakika, hatuombi. Hatuambii Mungu tukumbuke ukirudi siku ya mwisho usitusahau. Tuna huo uhakika kwamba tutabatilishwa.
Exactly.
So mwamini ana uhakika kwamba yeye kwenye rapture hataachwa.
Hataachwa.
Ndio hiyo.
Haachwi, hatuachiki.
Yeah.
Mwamini haachiki. Haleluya. So nimesema hapa ilikuwa kuongelea katika ufufuo wa mwili, yani tunatazamia kutoka huko Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Timotheo wa kwanza, nimesema na raha kidogo. Unajua angalia muda pia na nataka tumalize at least ili next time huenda tutaangalia ni wakati gani mtu anaokolewa, ama mtu anaokolewa wakati gani, ama ni lini mtu anaokolewa, mtu amekuwa ameokolewa lini, wakati gani? Haleluya. Huenda tutaangalia next time kama hatutafikia leo, lakini nataka at least tufike mahali hata tukipost tutaweza kupost ukiwa uko na ufahamu thabiti kuhusu wokovu. Haleluya. Maana hiyo ndio kiini cha wokovu ama cha yani hiyo ndio chakula kabisa ya mtu ambaye hata anaanza wokovu, anafaa kuwa na uhakika kuhusu wokovu wake. Haleluya. Kuhusu wokovu, hiyo ndio kitu cha muhimu, hiyo ndio kitu cha maana kwa muamini yote, kwamba akuwe na uhakika kuhusu wokovu wake. Haleluya. Ajue kwamba si yeye, si kwa juhudi zake, si yeye anaokoa na sio yeye pia analinda ule wokovu. Ni Mwokozi ndiye anayelinda wokovu wake. Haleluya.
Anaokoa pamoja na kulinda.
Anaokoa pamoja na kulinda. Haleluya. Tukiwa na huo ufahamu na tudhibitike mahali pale, tutakuwa sawa hata tukiposa. Haleluya. Aya, wa Timotheo wa kwanza 1:1.
Timotheo wa kwanza 1:1. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu.
Na kwa ajili Mwokozi wetu daraja yetu. Kwa ajili ya Kristo Mwokozi wetu daraja yetu. Hapo pia ametumia lile jina Mwokozi. 2:3, hiyo tu Timotheo 2:3.
2:3 anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
Mbele za Mungu Mwokozi wetu. Anatumia pale pia akisema mbele za Mungu Mwokozi wetu. Paulo hapa kama unaandika. Kwa hiyo sasa Timotheo hiyo tumesoma. Paulo hapa alikuwa akirejea akimwongelea Yesu Kristo. Anaposema Mungu Mwokozi wetu, pia alikuwa na akirejea kumwongelea Yesu Kristo. Hivyo mara nyingine tena anathibitisha uungu wa Yesu Kristo. Ametumia Mungu na Yesu kwa kubadilishana. Haleluya. So nasema kwamba Paulo hapa alikuwa akirejea akimwongelea Yesu Kristo. Tukaona hivyo mara nyingine tena anathibitisha uungu wa Yesu Kristo, ametumia Mungu na Yesu kwa kubadilishana.
Na alifanya vivyo hivyo katika barua nyingine pia akisema, alifanya vivyo hivyo. Alifanya vivyo hivyo, yani kufanya nini? Kuongelea, yani kudhibitisha uungu wa Kristo. Unaposema alifanya vivyo hivyo, uelewe hiyo point ndio tunazungumzia hiyo tumeandika. Maana nimesema Paulo hapa alikuwa akirejea akimwongelea Yesu Kristo. Hivyo mara nyingine tena anathibitisha uungu wa Yesu Kristo. Ametumia Mungu na Yesu kwa kubadilishana. Sio nasema na alifanya vivyo hivyo katika barua nyingine. Vivyo hivyo kwa hiyo pointi tumeandika. Alifanya vivyo hivyo katika barua nyingine pia akisema Mungu Mwokozi na Yesu Kristo, akisema Mungu Mwokozi wetu, Mungu Mwokozi wetu na Yesu Kristo. Kwa hivyo anatumia Mungu kuwa Yesu Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Anatumia Mungu kuwa Yesu Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Anatumia Mungu kuwa Yesu Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Anatumia Mungu kuwa Yesu Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Timotheo wa kwanza 4:10. Anatumia Mungu kuwa Yesu Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Timotheo wa kwanza 4:10.
10 anasema hivi. Anasema kwa maana tujitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai.
Hata hiyo jina?
Anasema tunamtumainia Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, haswa wa waaminio.
Unasikia? Haswa wa waaminio. Kuna kitu amesema wa watu wote. Lakini unasikia wa watu wote haswa waaminio. Kuna kitu mchungaji alikuwa amesema kwamba hata ukisikia tunatumainia, tunatumainia. Si tumaini letu liko katika ile tulizungumza kwamba tuna daraja letu ama daraja letu ni kubadilishiwa mwili tupate utukufu. Haleluya. So anaposema tunatumainia Mungu ambaye ni mwokozi wetu wa watu wote haswa waaminio, hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Si kwamba tunatumainia Mungu anakuja. Miaka 2024 by the way kuna wale walitabiri dunia inaisha. We are waiting. Lakini mimi nawaambia kwamba dunia haishi. Dunia haiendi mahali. Haleluya. Yaani
Wewe utaisha tu,
wewe utaisha tu, uondokee dunia, wengine wakuje na dunia itazidi kuwa.
Hata tunaweza tukasema badala ya kujitaabisha ukiambia watu dunia itaisha, wewe jitaabisha kwa kuhubiri tu injili kuhusu Kristo, watu waokolewe. Ukishamaliza wewe utaondoka, uache watu waendeleshe injili.
Hii ni relay. Hii ni relay ya mbio za kupokezana. Wewe ukichoka na hii kazi, wewe lala, acha kuambia watu injili imeisha. Injili haiwezi isha ama dunia haishi. Haleluya. Pokeza wengine, achia pale, waenda zako. Ama unajua unaenda wapi. 2 Timothy 1:10. Timotheo wa pili 1:10.
Anasema hivi 2 Timothy 1:10. Anasema na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Mwokozi wetu. Na tunaangalia jina Mwokozi vile imetumika Tito 1:3 mpaka 4. Tumesoma hiyo ni 2 Timothy 1:10. Kama unaandika 2 Timothy 1:10 ametumia zile jina Mwokozi. Tunaangalia kwa nyaraka vile ambavyo lile neno limetumika, tafadhali tusisahau. Tito 1:3 hadi 4.
Tito 1:3 hadi 4. Anasema akalifunua, sorry, anasema akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikivyo, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Unaona, anatumia jina Mwokozi Kristo na kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu, na hata tatu pia ametumia hilo neno. Tito 2:10. Tito 2:10.
2:10 anasema wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu. So anasema bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Anasemaje? So, anasema bali waonyeshe uaminifu mwema wote, Ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Not pale. Wayapambe mafundisho ya Mwokozi. Haleluya. Hilo jina pia ametumia pale.
Kwa matendo mema ndio tunapamba Injili.
Ndio Injili inapambwa kwa matendo mema. So kwa njia nyingine, kumbe matendo mema yanatakikana kwa muamini. Haleluya.
Tunapamba Injili.
Bana ndio inapamba Injili. Hadi ambapo unakaa vyema. Si kwamba ni kwa juhudi, by the way. It's just, yani ni lifestyle.
Ni matendo.
Matendo mema ni matunda ya kile ambacho umepokea. Haleluya.
Ama ni matokeo ya ile haki uliyo nayo.
Ni matokeo ya kile ambacho uko nacho. Haleluya. So hapo ndio tunapamba Injili, inakuwa na ladha. Hapo ndio tunaweka wale wapishi pale unajua vile wanaweka vile viungo ndani ya chakula ili ikuwe na taste. Haleluya. So taste ya Injili ni kuweka, ni yani kukaa, ni kuonyesha ama ni ile kile ambacho kinatokea, ni matokeo ya kile tumepokea. Haleluya. Hiyo ndio inaleta ladha ya Injili. Haleluya. So inathibitisha, ni maandiko inathibitisha, sio sisi. Hiyo 2:13 Tito. Tumesoma 10, soma 13.
13 anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nasikia tu kitu tumainia, tumaini lenye baraka. So habari kwa Mwokozi ametumia jina pia Mwokozi. Lakini I'm sure ukisikia tunatumainia, tunatarajia, tunataraja vitu kama hizo, usianze kuona kama it is, yani ni future tense kwamba Yesu atakuja. It's not in future tense. Ni katika ni mwili, si yeye mwenyewe anakuja kwamba tunangojea akuje tena aanze kuokoa. Haleluya. Ameshakuwa Mwokozi, anaokoa na anaendelea kuokoa, na kile ambacho ameokoa anaendelea kukishikilia na kukilinda. Haleluya. Tito 3:4.
3:4 anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Alituokoa. Ulipofunuliwa alituokoa. Unaona sasa iko katika past tense. Alituokoa. Wema wake Mungu ulipofunuliwa alituokoa. Kwa hivyo Mwokozi ni Kristo Yesu.
Na pia anapozungumza, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, past tense. Haina maana watu waliokuwa anawaambia wote walikuwa wakamilifu katika mwenendo.
Exactly.
Hicho ndio watu wanafaa waelewe. Hao watu walikuwemo humo ndani wana tabia mbaya, hata waipaji walikuwa tu humo ndani. Lakini anazungumza kwamba walishaokolewa.
So waliokolewa licha ya kuwa katika madhaifu ya mwili, wakamilifu katika mwenendo.
Yeah, si kwamba hao walikuwa ati wa 100% wamekamilika. No.
Walikuwa na mapungufu katika hali ya mwenendo.
Yeah.
Haleluya. So tumeona tumesema kwamba kwa hivyo Yesu, hivyo Mwokozi ni Kristo Yesu, sio wewe, sio matendo yako. Ni nani? Ni Kristo Yesu. Mwokozi ndiye Kristo Yesu. Tito 3:6.
Anasema ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. So Mwokozi, andika kama unaandika. So Mwokozi ndio afanyaye kazi, into bracket kitendo. Unaweza sema ndiye anafanya kitendo. So Mwokozi ndio afanyaye kazi, ama yaani kile kitendo cha kuokoa. Ndiye afanyaye kazi. Mwokozi ndiye afanyaye kazi. So nani, swali, nani anayeokoa? Mwokozi ambaye ni nani? Yesu Kristo. Simple. Hallelujah. Mwokozi ndiye afanyaye kitendo cha kuokoa. Wewe usijisumbue jameni. Wewe just aminia kwamba amekuokoa, maana yeye ndio anafanya kazi, sio wewe. Acha kujisumbua. Unasumbuka bure. Unajisumbua bure jameni. Unataabika bure. Kaa na ukule. Relax. Relax. Hallelujah. Relax kwamba umeokolewa, sio wewe unafanya kazi. Hallelujah. So yeye ndiye anayeokoa, ndiye anayeokoa. Kuwa mwokozi kwa Kristo Yesu ni ofisi. Kuwa mwokozi kwa Kristo Yesu ni ofisi.
Yesu kuwa Mwokozi ni ofisi. Yaani Yesu kuwa Mwokozi ni ofisi pia, kama Luka vile alivyosema ile tulisoma. Alikuwa anathibitisha uungu wa Yesu, anamuita Mwokozi. Tunaona pale Luka pia ile 1:47 na 2:11 tuliyosoma, Paulo hapa alikuwa anathibitisha uungu wa Yesu, anamuita Mwokozi wetu kwa sababu Mwokozi ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Aliyefanyika mwanadamu. So the point here is kwamba yeye anayefanya kitendo ni nani? Ni Mwokozi. Mwokozi ndiye afanyaye kitendo. Kitendo gani? Cha kuokoa. Hivi basi nani anaokoa? Ni Mwokozi ambaye ni Kristo. Haleluya. So sisi hatuna chochote cha kuchangia katika wokovu wetu. Sisi tunalindwa na kwa kile ambacho tumefanywa, yeye amefanya. Na jukumu la kulinda kile ambacho amefanya, la kudhibiti kile ambacho amefanya, ya kumiliki kile ambacho amefanya ni yeye tu mwenyewe. Haleluya. Sio sisi kwamba tuanze kutia juhudi kulinda kile ambacho tumepokea ama wokovu wetu. Hapana, yeye ndiye anayeweza ama anaweza kulinda. Haleluya. Ndiye analinda kile ambacho tumepokea. Wokovu tulio nao ni yeye, ni kazi yake. Haleluya. We are relaxed. Sisi tuko, si kwamba tuko reluctant. Unajua kuna tofauti ya reluctant na kurelax. Reluctant ni kama kwamba umekaa tu ndio haufanyi kitu. Tunafanyia kazi kile ambacho tumechukua, kwamba si kwamba tunafanyia kazi kukilinda, tunakidhihirisha, tunakionyesha. Haleluya, kwa wengine ili waweze kukipokea. Mwokozi ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Alielezea kweli hii pia alipoandika barua yake kwa Timotheo, ambaye ni Timotheo wa kwanza 3:16. Amesema Mwokozi ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, na pia Paulo alielezea kweli hii alipoandika barua yake kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16.
Anasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Alifanyika mwili. Tumeona hasa alielezea kwamba alifanyika mwili. Haleluya. Second Peter 1:1. Second Peter. Second Peter
1:1 anasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Na Mwokozi Yesu Kristo. Hiyo ni Second Peter 1:1. Verse 11. Ya hiyo hiyo tumesoma.
11 anasema, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya. 2:20 hiyo hiyo.
2:20 anasema hivi. Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Hiyo nayo ndio inaleta kisungumkuti zaidi, lakini naaminia kwamba tushafundishwa na tushaelezwa kuhusu hicho anazungumza nini. Lakini cha muhimu hapa tunataka tuone ile neno ametumia. Ile neno ametumia Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya. Anaposema wakirudi hakuna kia kufanya sijui nini tena warudi, I think tulielezewa hapa hapa kama wewe ni mwanafunzi mwema ama mzuri wa kuweka juhudi na kutia na kutii na kufuatilia, I'm sure haujakisahau. Haleluya. Kilielezewa. Kilielezewa. Ana maana gani? 3:2 Second Peter
3:2 anasema hivi, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu.
Amri ya Bwana na Mwokozi. Haleluya. 18. Nataka tumalize kusoma haya maandiko. 18.
18. Anasema hivi, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele.
Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. First John 4:14.
4:14 anasema hivi: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Jude 1:25. 1:25 Jude.
1:25 Jude anasema hivi: yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu na Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Aliye Mungu pekee Mwokozi wetu. Haleluya. Mwokozi wetu. Kwa hiyo kutokana na mistari hapo juu, Yesu ameelezewa kuwa mwokozi wetu. Koma, ameelezewa kuwa mwokozi wetu, mwokozi wa mwili wake, na pia ameelezewa kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kuna mambo matatu. Kwa hiyo kutokana na mistari hapo juu ambayo tumesoma hiyo 1 Timothy 3:16 kuendelea mpaka tukafika Jude 1:25, kutokana na mistari hapo juu Yesu ameelezewa kuwa mwokozi wetu, koma, mwokozi wa mwili wake, na pia ameelezewa kuwa kama mwokozi wa ulimwengu. Ameelezewa kuwa mwokozi wetu, ameelezewa kuwa mwokozi wetu, mwokozi wa mwili wake na mwokozi wa ulimwengu. Mambo matatu. Tuone. Sasa kutokana na uchambuzi huu tunaweza kusema kwamba tuweke umakini jinsi maneno haya yametumika. Maana kuna vile ametumia maneno matatu. Ametumia maneno matatu kwamba ametumia kwamba Yesu amekuwa mwokozi wetu, mwokozi wa mwili wake na mwokozi wa ulimwengu. So tunaweza kusema kwamba tuweke umakini jinsi maneno hayo yametumika ama yanavyojirudia. Mungu mwokozi wangu limetumika mara moja. Mungu mwokozi wangu. I'm almost summarize, sitaki waste muda sana. Nimesema kwamba tuweke umakini jinsi maneno yanavyojirudia ama yametumika. Mungu mwokozi wangu limetumika mara moja. Luka 1:47. Sio kama 47. And my spirit had rejoiced in God my Savior. Soma kwa Kiswahili.
1:47 sema, na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu.
Mungu mwokozi wangu. Hapo imetumiwa mara moja. Nimesema Mungu mwokozi wangu limetumika mara moja kwa Luka 1:47. Mungu mwokozi limetumika mara tatu. Luka 2:11.
Luka 2:11 anasema hivi. Anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Mwokozi. Na tumesema Mwokozi, yani Savior, hiyo limetumika mara tatu. Acts 5:31. Lakini hiyo tulisoma, sio lazima tusome ama tusome tu ili tuthibitishe. 5:31 na 13:23. Mwokozi limetumika mara tatu. Hebu tumesoma Luka 1, Luka 2:11, Matendo 5:31.
Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mkuu na mwokozi. 13:23 anasema awe mkuu na mwokozi. Mkuu na mwokozi.
13:23 anasema hivi: katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu Kristo kama alivyoahidi.
Amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu Kristo. So tumeona mwokozi limetumika mara tatu. Kwa hiyo nataka tuangalie kabla tutamatishe, ndio unaona nataka tuangalie maneno vile yanajirudia. Mwokozi wa ulimwengu limetumika mara mbili na Yohana. Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi wa ulimwengu limetumika mara mbili na Yohana. Tunaangalia maneno vile yanajirudia. Maana tulisema ametumia hapo mwokozi, Yesu ameelezewa kuwa mwokozi wetu, mwokozi wa mwili wake, mwokozi Wa ulimwengu. So mwokozi wa ulimwengu limetumika mara mbili na Yohana. Limetumika mara mbili na Yohana. Yohana 4:42. Kitabu cha Injili Yohana 4. Ni yule Yohana wa Injili, si wa nyaraka, si wa ile nyaraka, ni wa Injili. 4:42.
Yohana 4:42 anasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya matendo yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
4:42. Ndio mwokozi wa ulimwengu. So ilitumiwa pale kama Yesu alielezewa pale kama mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. 1 John 4:14. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza
Waraka wa kwanza Yohana 4:14 anasema, nasi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
4:14. Amemtuma mwana kuwa mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Hapo tumeona sasa, nimesema kwamba imetumika mara mbili na Yohana katika kitabu cha Injili 4:42 na katika nyaraka zake ama waraka wake wa Yohana wa kwanza 4:14. Mwokozi, the Savior, limetumika mara moja tu. Philippians 3:20. Mwokozi, the Savior, limetumika mara moja tu.
3:20 anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu.
Mwokozi Bwana Yesu. So the Savior tu limetumika hapo mara moja. Mwokozi wa mwili limetumika mara moja pia. Mwokozi wa mwili. Nasema Mwokozi the Savior limetumika mara moja pale kwa Filipi 3:20. Alafu mwokozi wa mwili limetumika mara moja Waefeso 3:23. Mwokozi wa mwili.
Waefeso 3:23 anasema hivi. 3 ngapi?
23, sorry.
Hakuna 20, imefika 21.
Ni Waefeso ama nilikuwa naandika ama ni wa Filipi iko nayo? Unione.
Labda Waefeso 5:20.
Ngule, maybe ni 5 sio 3, sorry.
Waefeso 5:23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yeah. Good, ni 5, sorry. 5 ilikuwa 5. Ni 5 sio 3. 5:23, 5:23. Mwokozi wa mwili. Hebu soma tena, anasemaje?
Anasema hivi, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ni mwokozi wa mwili. So nimesema mwokozi wa mwili umetumika mara moja na ndio hiyo tumesoma pale. So you can see matumizi ya maneno hapo. Sasa tuende hivi. Tuseme hivi. Mungu mwokozi wetu limetumika mara 5. Mungu mwokozi wetu. Unajua shinda, unaona ukiandikia tu mahali ambapo unatupatia sababu na mambo mengine. Unajua ukimbreak tu kidogo tuwezi tu kupata tena. Andikia tu hapo umepata. Tunajaribu kuangalia vile ambavyo kuna maneno yametumika, maneno karibu matatu, kama maneno fulani anasema kwamba Yesu ameelezewa kuwa mwokozi wetu, ameelezewa kuwa mwokozi wa mwili wake, ameelezewa kuwa mwokozi wa ulimwengu. So ndio tunaangalia vile haya mambo yametumika. Na tutajua anaposema mwokozi wa ulimwengu, in really sense everybody is saved in the world. Tutaangalia. Nataka tuone. Ndio sababu naona nataka tuangalie. In really sense, kila mtu ameokolewa duniani. Tutaona. Saa hii ndio unaona nataka kurush kidogo. Mungu mwokozi wetu limetumika mara 5. 1 Timothy 1:1. Si kama utasoma kwa haraka haraka ufikie haraka. Ama mwingine na afunguange ili tujaribu kwa mtu akue kwa Tito. Mtu akue kwa Tito, mwingine akue kwa Yuda, mwingine akue kwa Yuda. Wale wako na Biblia za Kiswahili. Mmoja akue kwa Tito, mwingine kwa Yuda na mwingine akae kwa 1 Timothy. Matthew tuende na yeye kwa 1 Timothy 1:1.
Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu.
Mwokozi wetu taraja letu. 2:3. Hiyo hiyo Timothy. Weka kwa Timotheo.
2:3 anasema hivi, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
Mbele za Mungu Mwokozi wetu. Nimesema kwamba Mwokozi wetu, Mungu Mwokozi wetu limetumika mara 5. Na tumeona kwa 1 Timothy 1:1 na 1 Timothy 2:3. Tito 1:3. Tito 1:3.
1:3 anasema hivi, Akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu.
Kwa ajili ya Mwokozi wetu Mungu. 2:10 Tito.
2:10 Tito anasema hivi, wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu, waonyeshe uaminifu mwema wote ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu, Mwokozi wetu. Tunaangalia vile imetumika. Yuda, kitabu cha Yuda 1:25.
25 anasema hivi, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu na Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa hata milele.
Mwokozi wetu. Twende Mwokozi wa watu wote limetumika mara moja tu. Mwokozi wa watu wote limetumika mara moja tu. 1 Timothy 4:10. 1 Timothy 4:10. Mwokozi wa watu wote limetumika mara moja tu. 1 Timothy 4:10.
4:10 anasema hivi, kwa maana tujitaabisha na kujitahidi, anasema kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
Wa watu wote hasa waaminio limetumika mara moja. Yesu Kristo mwokozi wetu au mwokozi wetu Yesu Kristo limetumika mara saba. Yesu Kristo mwokozi wetu au mwokozi wetu Yesu Kristo. Unaweza sema maybe Yesu Kristo mwokozi wetu ama 1 Timothy 4:10. Waraka wa kwanza kwa Timotheo 4:10 ndio tumesoma. So Yesu Kristo, hiyo inaonyesha vile ambavyo yani mwokozi wa watu wote limetumika mara moja kwa Timotheo wa kwanza 4:10, 4:10. Yesu Kristo mwokozi wetu au mwokozi wetu Yesu Kristo limetumika mara saba. Yesu Kristo mwokozi wetu au mwokozi wetu Yesu Kristo limetumika mara saba. Tito 1:4. Tito 1:4.
Tito 1:4 anasema hivi. Anasema kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, anasema neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Mwokozi kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. 3:6 Tito.
Tito 3:6 anasema hivi, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Kristo Yesu Mwokozi wetu. 2 Timothy 1:10.
Timotheo wa pili 1:10.
Imetumiwa mara saba. So mara mbili tumeona kwa Tito, mara ya tatu ni hapo kwa 2 Timothy 1:10.
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Mwokozi wetu Yesu Kristo. 2 Peter 1:1.
Second
Peter.
Sorry.
Petero wa pili 1:1.
Second Peter 1
1.
Anasema hivi, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale walioipata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Na Mwokozi Yesu Kristo. Hiyo hiyo tu 2 Peter 1:11.
1:11 anasema hivi, maana hivi mtaruzukiwa na ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi wetu Yesu Kristo. 2 Peter 2:20.
2 Peter 2:20 anasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo limetumika pale 3:18. Hiyo Peter 3:18.
3:18 anasema hivi, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele.
Na Mwokozi wetu Yesu Kristo imetumika mara saba. So Yesu Kristo Mwokozi wetu au Mwokozi wetu Yesu Kristo limetumika mara saba, kumaanisha hiyo ndio imetumika mara mingi. So kwa hiyo maneno yanajitokeza mara nyingi ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hiyo nataka unote. Maneno yanayojitokeza mara nyingi ama kwa wingi ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Maneno yanayojitokeza mara nyingi ni Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Maneno yanayojitokeza mara nyingi ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Zingatia kwamba wakati wote neno wetu limetumika. Zingatia kwamba wakati wote neno wetu limetumika. Wakati wote neno wetu. Hiyo ni very important point. Zingatia kwamba wakati wote neno wetu limetumika, lilikuwa linarejea kwa waamini. Tafadhali, kwa waamini. Maana akisema Yesu Mwokozi wetu, si kwamba ni everybody, maybe kama hata kwa hiyo ndiye amesema aswa waaminio. Unaona alikuwa na sio nimesema kwamba zingatia kwamba wakati wote neno wetu limetumika, ilikuwa ama lilikuwa linarejea kwa waamini. Sio mwokozi wetu kwamba ameokoa kila mtu. Sio mwokozi kwamba everybody ameokolewa for now. Hata kama Yesu ametoa wokovu. Lakini ina maana kwamba kila mtu ameokolewa. Maana kuna wale ambao hawajakubali wokovu. Kuna wale ambao pia bado hawajataka kuingia katika wokovu. Haleluya. So sio kwamba anaposema mwokozi wetu sio kila mtu, anarejea kwa waamini. Sio kwamba kila mtu duniani ameokolewa. Yaani ni wale ambao wameamini katika Injili ama katika Yesu Kristo. Haleluya. Hao ndio alikuwa anazungumzia. Zingatia kwamba wakati wote neno wetu limetumika, lilikuwa linarejea kwa waamini. Sio mwokozi wetu kwamba ameokoa kila mtu. Yaani ni wale ambao wameamini katika Injili ama katika Kristo Yesu. Ili neno mwokozi wa ulimwengu limetumika mara mbili na Yohana, haimaanishi kila mtu ulimwenguni ameokolewa. Haleluya. Hili neno, maana tuliona kuna maneno nilikuwa nataka tuangalie, that's why nilikuwa nataka tuiangalie, hata kama tutamalizia pale, well and good. Hili neno mwokozi wa ulimwengu limetumika mara mbili na Yohana, ambalo lilitumika mara mbili ama limetumiwa na Yohana mara mbili, haimaanishi ama haina maana kwamba kila mtu ulimwenguni ameokolewa. In fact, sio kila mtu ulimwenguni ameokolewa. Bado kuna watu ambao hawajaokolewa. And that's why we are preaching the gospel. That's why injili inahubiriwa ili ifikie kila mtu duniani aweze kuokolewa. So alipokuwa anazungumzia wa ulimwengu, hakuwa na maana kwamba the whole world is saved. On everybody in the world ameokolewa. Hallelujah. Ni terminology tu, ni matumizi ya maneno. Na ingekuwa hivyo mwandishi angeandika. Na kama ingekuwa kila mtu ulimwengu ameokolewa, basi ingekuwa hivyo mwandishi angeandika katika kitabu hicho hicho cha Yohana akisema, kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda nini? Ulimwengu, ili amwaminie. So kama kila mtu alikuwa ameamini, ama kama anamaanisha ulimwengu mzima, angesema kwamba kila amwaminie. Angeshida kusema hivyo, maana kila mtu atakuwa ameokolewa. So haikuwa kwamba inarejea dunia mzima watu wameokolewa ama imeokolewa. Amesema kila amwaminie asipotee. Maana yake ambao hawapotei ama ambao wanaokolewa ni wanaoamini, sio kila mtu. Yule ambaye hapotei si mwanadamu yote. Si mwanadamu yote duniani as we are speaking now. It is only those who have believed. Hallelujah. It's only those who have believed the gospel. Hallelujah. Hao ndio hawapotei. Lakini the moment that mtu amekufa leo hii na hakuwa ameamini, huyo amepotea. Hana lingine. Hakuna chance. Hallelujah. So sio kwamba, na ndio sababu unaona ni ombi letu na ni jukumu letu kwamba tumehifadhiwa siku nyingi na hapa toki, ili kwamba watu wote wafanye nini? Waokolewe wasipotee. Hallelujah. Lakini unashangaa mtu anaokoka leo, Mungu nichukue, nataka kwenda mbinguni. Unaenda mbinguni kufanya nini? Na wale ambao wamekuhubiria ukaokoka nao, kama wangetaka kwenda mbinguni, si ungepotea? Kuwa na huruma jameni. Have mercy sometimes. Hakuna vile ambavyo utaokoka leo uanze kusema nataka kwenda mbinguni, alafu na wewe kama wangeenda mbinguni wale ambao walikuhubiria. Kuwa na huruma, kuwa na huruma. Have mercy. So wale ambao hawapotei ni wale ambao wameamini. Lakini ni ombi letu na ni jukumu letu, na tunaomba na kupokea kwamba wote, maana hiyo ndio kusudi la Mungu, kila mtu asipotee. Yaani awaye yote asipotee. Haleluya. Ndio sababu tunaamini.
So iko wazi jinsi wanadamu wanaokolewa kupitia yeye, ni kwa imani katika Injili ya Kristo. Iko wazi. Namna gani mtu anaokolewa? Mtu atakuuliza umeokolewa? Na mtu aliniuliza swali hilo. Alikuwa ameulizwa alafu hakujibu. Pia na yeye akakuja akauliza. So kamuelezea, I'm sure akiuliziwa tena atakuwa sawa kuweza kujibu. Mtu anaweza kuuliza, wewe umeokolewa, umeokolewa aje? Ama nini unathibitisha umeokolewa? Anaweza kuchallenge. Umeokolewa? Wewe unasema umeokoka, yes. Kuokoka ni nini? Na mtu anaokolewa aje? Anaweza kumwambia mtu lazima aache matendo maovu, aache ulevi, hapo ndiye anaokolewa. Akwambia na jana ulidanganya, kwa hivyo hujaokolewa, unasema umeokolewa. Unaona umegonga mwamba. Umegonga mwamba. Haleluya. Ama si jana tulikuwa tunazungumzia kuhusu dada fulani na unasema umeokolewa, na hiyo ndio mambo inafanya uokolewe, hata wewe basi hujaokolewa. Unaona umegonga mwamba. So iko wazi, by the way, iko wazi namna ambavyo wanadamu wanaokolewa, na wanaokolewa kupitia Sota, kupitia yeye ambaye yeye ni nani? Mwokozi, kwa imani katika Injili ya Kristo. Hata ukisoma kuna ushahidi wa kuonyesha vile ambavyo watu wanaokolewa. Hata ukisoma ile Marko 16:15 mpaka 16, anasema kwamba akawatuma akawaambia, nendeni wafanye watu ni atakayeamini atabatizwa na kuokolewa ama na kuokoka. Haleluya. Atakayeamini. So hiyo ndio njia tu pekee ya wanadamu kuokolewa, si mambo mengine. Mtu asikuletee sarakasi. So imani kwa Mwokozi ndio yenye kuokoa. Imani kwa Mwokozi ndio yenye kuokoa. I think hata ukisoma Warumi 10:8 hadi 10. Imani kwa Mwokozi ndio yenye kuokoa. Faith to the Savior, hiyo ndio inaokoa. Imani kwa Mwokozi ndio yenye kuokoa, si kwa kile ambacho unafanya, si kwa kile ambacho haufanyi. Chenye unafanya ama chenye hufanyi akionyeshi ama akifanyi uokoke. Ni imani kwa Mwokozi. Kwa hivyo mtu anapokea wokovu kwa imani. Warumi, nimesema Warumi 10:8 mpaka 10. Tutasoma baadaye. Muda wangu unanipa kisogo. Warumi 10:8 mpaka 10. Romans chapter 10 verse 8 to 10. 8, 10, 8 to 10, 10, 8 to 10 Romans. Kwa hivyo mtu anapokea wokovu kwa imani katika Injili ya Kristo Yesu. Anapokea wokovu. Wokovu unapokelewa ama unapatikana kwa imani iliyo katika, yani kwa imani katika Injili, kwa imani katika Injili ya Kristo Yesu. Wokovu utapokelewa kwa imani ama unapokelewa kwa imani pekee katika Mwokozi na sio vinginevyo. Haleluya. Wokovu utapokelewa ama unapokelewa kwa imani pekee katika Mwokozi na si vinginevyo. Haleluya. Yaani hakuna njia nyingine wokovu unapokelewa. Hakuna njia nyingine mtu anaokolewa. Ni kwa imani katika Mwokozi. Ni kwa imani pekee katika Mwokozi, yaani Sota. The other thing, something to note. Nataka kumalizia pale. Something to note. Tuliona kwamba baada ya kuokoka, tuliona uwezo wa Mwokozi ulikuwa unaonekana kwa sababu ya ule uwezo alio nao wa kudhibiti kile ambacho amemiliki. Haleluya. Uwezo wa Mwokozi, uwezo wa huyu Sota ulikuwa unaonekana ama unadhibitika kupitia vile ambavyo ana uwezo wa kumiliki, wa kulinda, wa kushikilia kile ambacho amemiliki, aidha ardhi, kulingana na vile ambavyo tuliona pale. So hivyo basi ni kwamba kama Yesu wokovu wako unapotea, Ikiwa wokovu ambao unapokea ama uko nao unaweza potea, unataka kutuambia kwamba Yesu hana uwezo wa kudhibiti. Haleluya. Basi Yesu si mwokozi na sio ana uwezo wa kuokoa. Ikiwa wokovu ambao uko nao unaweza ukapoteza, basi unataka kutuambia kwamba Yesu yeye hana uwezo wa kudhibiti. Haleluya. Ama wa kulinda kile ambacho amemiliki, maana yeye amekumiliki. Haleluya. Wewe ni mali yake, amekwisha kukuokoa. Yeye ndiye anakulinda, yeye ndiye anakuhifadhi, anakuondoa, amekuondoa katika uovu. Haleluya. So wokovu wetu ni guarantee. Wokovu wetu sio kwamba ni juhudi zetu, sio kwamba sisi ndio tunashughulikia wokovu wetu. Wokovu wetu tunashughulikiwa na yeye aliyetuokoa. Haleluya. That's the point to note, kwamba usikuwe na wasiwasi, usikuwe na shaka. Hata kama mtu atakwambia wokovu wako unapotea, mwambie kile mimi ninachojua ni kwamba udhibiti wangu, udhibiti wa wokovu wangu uko kwa mwenyewe, uko kwa aliyeniokoa, si kwa juhudi zangu. Maana kitu cha kwanza, siwezi kulinda kile ambacho sikuweza kukileta ama kukitoa. Haleluya. Aliyekitoa ndiye ako na uwezo wa kukilinda. Hakutoa ile ambapo alafu aniachie jukumu la kulinda. Yeye ndio mwokozi kwa sababu anaokoa hata leo na vile ambavyo ameokoa hata anazidi kudhibiti na kulinda na kushikilia wokovu wetu. Haleluya. So wokovu wetu ni imara siku zote, hatupotei. Haleluya. Na wokovu unapokelewa kwa imani pekee katika Injili Kristo Yesu. Yes.
Okay, asifiwe Yesu.
Amen.
Nimeelewa point ambayo umeeleza na jinsi ambavyo umeeleza, lakini kuna hili nini limetumika sana hapo nyuma wakati ambapo tulikuwa tunafundishwa, hiyo reference imetumika sana. I think it's in the Old Testament, na kwamba linda moyo wako kuliko, najua maybe ilisha ama mlishaifundisha, lakini naomba kwamba unaweza eleza aje? Ndio maana inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Maana hapo sasa ni juhudi binafsi, ukiambiwa kwamba eh?
Naweza tafuta hapo. Naweza tafuta hapo.
I think tupate hapo kama tunaweza pata. Imeandikwa ni kwa Yeremia ama ni kwa
Hapana, Methali.
Eh? Ah, Methali, sorry, ni kwa Methali. Ulinde moyo wako kuliko vyote. Methali.
Maana ndiko zitokako chemchemi.
Hiyo tumeshaigusia gusia hiyo.
Najua umewahi fundisha but
Iko Mithali 4:23. Anasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukisoma hapo hiyo Mithali, number 1 cha kuelewa ni kwamba hapo anaongea kuhusu wokovu. Kwa hiyo tuelewa kwamba tunapozungumzia mambo ya jitihada, haimaanishi ya kwamba muamini hapaswi kuwa na jitihada. Yaani kinachoongelewa ni kwamba inapokuja kwenye mada ya wokovu hakuna jitihada. Yaani ili uokoke hauhitaji kufanya chochote ili uokoke. Lakini kwenye mwenendo wako wa wokovu kunahitajika jitihada, kunahitajika bidii. Kuna kile ambacho wewe mwenyewe kwa nia yako mwenyewe unafanya na kutekeleza. Kwa hiyo ukiangalia kile ambacho mwandishi wa Mithali alikuwa anaongelea hapa, hakuwa anaongelea namna ya kupokea ama namna ya kupata wokovu. So hapa alikuwa anaongelea kuhusu mtembeo wa muamini. Maana kitabu cha Mithali ni kama kitabu cha baba ambaye anaongea na mwana. Yaani ni kama vile ambavyo Mungu anatoa wosia kwa waamini. Kwa hiyo tunaweza tukaona ya kwamba hichi ni kitabu cha ukuaji wa kiroho. Ni kitabu ambacho kinatuongoza kwenye mwenendo wetu wa kila siku ama mwenendo wetu wa hapa na pale tunapotembea katika wokovu. Kwa hiyo anaposema linda moyo wako, maanake ni namna ambavyo tunatembea ndani ya wokovu ambao tumeupata. Na ukisoma mstari unaofuata anakuelezea namna ya kulinda moyo wako. Kwa hiyo anakuambia kwamba kinywa chako cha ukaidi ukitenge nawe na midomo yako ya upotovu usema uiweke mbali nawe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, maana kile ambacho unakisema kwa kinywa chako kinasajiliwa katika moyo wako. Kwa hiyo unapaswa uangalie number 1, kuna njia kadhaa za kulinda moyo wako, lakini kimahususi njia, tuseme ile njia kubwa ama njia moja Ni kwamba zingatia kile ambacho unakisema. Usiongee tu kila kitu kwa sababu kila kitu kinaweza kikasemeka. Ama kwa sababu mdomo wako unaweza ukaongea, usiongee kila kitu. Kwa hiyo ndio namna moja ya kulinda moyo wako. So hapa tunaweza ona ni hatua za ukuaji. Kwamba kwenye mwenendo wako wa ukuaji ama kwenye mwenendo wako wa WOKOVU, tunza na uangalie moyo wako.
So, in fact iko hivyo kwamba hapa azungumzi kwamba ulinde WOKOVU wako. Azungumzi kwamba ulinde WOKOVU wako kuliko vyote ulindavyo, ama maana ndiko kunafanya ABCD kile ambacho amesema pale. Anazungumzia mtembeo katika mwenendo wako. Yaani jiangalie moyo, WOKOVU uko katika roho. Kuna tofauti ya roho na moyo.
Na pia Yesu amesema tusinene tu maneno ovyo, yani usinene tu maneno hivi hivi kwa sababu kila neno litahesabiwa. Na kitu kingine Yesu anasema, anazungumzia kuhusu vinavyotoka kwenye moyo ndio vinanajisi. So namna gani unapanda mbegu kwenye moyo ni kwa kusema. So lengo kuu hapa ni kusema. Linda unacho, yani chunga unachokisema. Wakati mwingine watu wanakasirika alafu wanazungumza zungumza tu. Unapozungumza unapanda kwenye moyo wako kwanza. Kabla hujapanda, for example pastor hapa anatuhubiria. Hapandi tu kwanza kwenye mioyo yetu, anapanda kwenye moyo wake kwanza. So unaposema unakuwa unapanda kwenye moyo wako kwanza. So unachunga unachokisema kwa sababu unaweza ukapanda sumu kwenye moyo wako na ikaleta shida. For example, maisha mengi ambayo watu wanaishi ni matokeo ya mambo walioyasema wenyewe. So unakuta unakuwa mwangalifu unacho tunalindaje kwa kusema, unaona? Yeah. Sasa tusemi kiholela holela. So si ako sawa, maji yako sawa, si WOKOVU. Hapa amesema moyo. So moyo, anazungumzia moyo kama nafsi. Maana huwezi linda roho. Roho inalindwa na Mungu. Nafsi ndio kuna maamuzi, ndio kuna maisha. Maisha yanayoonekana yanatokea kwenye nia zetu, nafsi zetu. So moyo uko kwenye nafsi, manake linda nafsi yako. Unalindaje nafsi yako? Roman chapter 12 ile verse 1 inasema kwamba mfanywe upya nia zenu. Manake tuna renew nia zetu kwa neno la kweli. Kuelimisha nia zetu kwa neno la Mungu, ndio tuliseme hilo neno, tutumu katika hilo neno. Tunakuwa tunalinda mioyo yetu. Yeah.
Katika kusema, unapotamka, unatamka kitu ambacho unajua kwamba hakitaleta madhara. Yaani unazungumza positive. Mfano
Ukisema kwamba najua WOKOVU ni kazi ngumu sana, haiwezekani. Hivyo ndio unapanda na utaishi kuona kwamba ni ngumu. Ukisema haya maisha ni magumu, ugonjwa umenishinda. Hivyo ndivyo inakuwa kwa sababu umesema na utaamini ulichokisema. Maanake ilianzia kwenye kufikiri kwako, ulifikiri kwanza ndio ukakisema. Sasa wakati umekisema umekiamini, wakati umekiamini lazima matokeo yake utayaona.
Utaona katika ile ungumu.
Yeah.
Yaani kwamba hii maisha sioni nikitoboa.
Yeah.
Kusema ukweli huwezi toboa. Huwezi ukatoboa.
So inamaanisha kwamba roho ni Kristo mwenyewe anailinda, lakini moyo wako ni wewe mwenyewe ulinde.
Na hiyo moyo sasa ndio tumesema ni katika nafsi. Kwamba hiyo ni juhudi yako binafsi.
Sasa sababu sio Kristo, ni wewe mwenyewe ulinde moyo wako.
Na unalindaje?
Tuseme hivi, kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. So maamuzi yanatokea kwenye moyo, kwenye moyo ndio kuna maamuzi. So tunachokiamua kinahitaji kutokana na neno la Mungu ambalo liko kwenye roho. Unapata sasa? Sasa Mungu ameokoa roho, hajaokoa nafsi. Nafsi haikusaliwa mara ya pili. Kilichosaliwa mara ya pili ni roho. Sasa Paul anazungumza kwenye, hebu mtu atusomea Romans chapter 12 verse 1. 12 verse 1 inasema hivi, Anasema kwamba basi ndugu zangu na niyo kweli. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Gache inahitaji kuelezewa zaidi. Haya, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kufuatisha namna ya dunia hii, unaelewa ni mambo ambayo yanapatikana kwenye moyo, kwenye nafsi. So anasema bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. So nia zetu zinafaa zijitiishe katika hilo neno. Dhabihu pale manake tunahudumu kulingana na vile ambavyo Kristo ni kielelezo chetu. Kama vile Kristo alivyojitoa, hivyo ndivyo na sisi tunajitoa kama dhabihu. So nia zetu ndio zimebeba, yani ni chemichemi ambayo inaweza ikasalisha. So moyo ambaye ni nia, ni uko kwenye nia zetu, ni sisi ambayo tunafanyia kazi. Tunafanyiaje kazi? Kuna njia, njia kani? Katika neno la Mungu. So nia, for example, mtu ameokoka, amesaliwa mara ya pili, lakini anaendelea na usengenyo, anaendelea na tabia zake. Shida haiko kwenye roho, shida iko kwenye moyo ama kwenye nia yake. Nia yake haijasaliwa mara ya pili. Nia yake itaendelea kufuatisha namna ya dunia hii. Sasa anahitaji kuendelea kurenew hiyo nia yake ifananie kilicho kwenye roho iliyosaliwa mara ya pili. Atafanyaje? Aendelee kujitiisha katika hilo neno la kweli mpaka nia yake sasa. Alikuwa na tutabia, anapoendelea kujifunza neno, hizo tabia zinaendelea kutondoka ndani yake na inaendelea kufanania neno la kweli. Anaanza kusema sasa kama vile ambavyo Kristo angesema.
Some mistari tatu hapa.
Yeah.
Angalau maybe inaweza ikasaidia kuelewa. 2 Peter 3:17 anasema hivi: basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Kwa hiyo Petro anatuonyesha kwamba ni kweli, maana ukisoma kwenye Petro nafikiri ni 1 mahali 5 hapo anasema tunalindwa na nguvu za Mungu, whereby ameongelea wokovu wetu, namna ambavyo Mungu ametulinda. Kwa hiyo hapa napo anakuja anawaambia waamini hao hao, jilindeni.
Jilindeni.
Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tumelindwa, lakini kuna sehemu ambayo tunajilinda. Na
Haya, nipeane kwa mfano kidogo. Umeenda kwenye mahali watu wako, ukuta wanasengenya mhubiri. So wewe uta wasupport ama unahitaji kujilinda? Maana ukiungana na wao, manake unanajisi moyo wako. So unahitaji, kama umewakuta wanapanga mambo yasiyofaa, mimi sitaungana na wao, mimi nitajitenga na wao kulingana na kile wanachokisema. So mimi sita support, maanake ninajilinda nafsi yangu ili sinajisike na mambo ambayo si sawa. Aha.
1 John chapter 5 verse 21. 1 John chapter 5 verse 21 anasema, watoto wangu wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kwa hiyo
So hajasema lindeni wokovu, ni nafsi.
alafu Jude verse 21, kuna chapter 1 tu peke yake. So verse 21 anasema, jilindeni katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo tena anawaambia jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kwa hiyo kuna kujilinda.
Yeah.
Kwa hiyo wokovu wetu umelindwa, lakini mtembeo wetu kwenye ule wokovu haujalindwa. Wewe mwenyewe ndio unachagua unataka kutembeaje kwenye ule wokovu uliopokea. Kwa hiyo namna ambavyo unatembea, ukichagua kuenenda sawasawa na neno la Mungu inaitwa kujilinda. Lakini ukichagua kuenenda kiholela holela ni kuto kujilinda na kuto kujiangalia.
Yeah.
So hatulindi wokovu. Si hakuwa na maana kwamba tunalinda wokovu. Wokovu sio kazi yetu, wokovu ni kazi ya Mwokozi. Haleluya. Na kwa sababu hivyo basi, kila ambacho tunaweza kuwa tunajaribu kulinda ama kuangalia ni wakati mwingine matamshi yetu, vile ambavyo tunavyosema, hiyo ndio kulinda moyo. In that way you are preserving your heart, you are guiding your heart. Hallelujah. So niseme kwamba Baba amekubariki sababu ya muda wako. I think so mahali ambapo tumefikia tutaangalia next time.